Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump atarajia kutangaza vikwazo vya biashara na safari dhidi ya Cuba baada ya kukosoa rekodi zake za haki za binadamu. Mshike mshike wa unga wa sembe waendelea huko Kenya baada ya kutokea upungufu mkubwa wa mahindi nchini humo. Ziwa la pili kwa ukubwa barani Afrika latajwa kuathirika kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na uvuvi wa kupindukia.
Na katika michezo, Ronaldo ameamua kuondoka Real Madrid licha ya kusaini mkataba wa miaka 5 huko. Ronaldo amekasirishwa na utawala wa Hispania wanaodai kwamba alighushi kulipa kodi ya mamilioni ya dola.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais Trump atasafiri kwenda mjini Miami anapotarajiwa kutangaza sera mpya kuhusu Cuba itakayobadilisha sheria za Rais Obama zilizolegeza vikwazo miaka miwili iliyopita. Wamarekani bado wataruhusiwa kutembelea kisiwa hicho cha kikomunisti, lakini safari zao zitafuatiliwa kwa makini. Biashara pia itawekewa vikwazo kuhakikisha jeshi la Cuba na mashirika ya usalama hayapati faida. Bwana Trump atatumia rekodi mbaya ya haki za binadamu kama sababu ya kubadilisha sera. Baadhi ya mashirika kutetea haki zinamshinikiza kuendelea na ushirikiano na Cuba, wakisema miongo ya kulitenga taifa hilo hakujasaidia kuimarisha haki za binadamu katika kisiwa hicho. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Angani na hata baharini, Wamarekani wamevamia Cuba tena. Kwa muda wa miaka miwili imepita, maelfu ya Wamarekani wametua katika kisiwa hiki ambacho kwa miaka kilikuwa haikubaliki. Lakini baada ya vikwazo kuondolewa, baadhi waliwasili kwa meli za kwanza kutua Havana kwa miongo. Wengine waliwasili kwa ndege za gharama ya chini baada ya safari za ndege kuruhusiwa, wote wakiwa na hamu ya kujionea Cuba wenyewe. Lakini iwapo utalii ni ishara ya kuimarika kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili, wengi wanatarajia uhasama kurudi tena, wakiwa pia ni Wamarekani ambao wanaandaa safari kujifunza kuhusu uchumi wa taifa hilo.
Just seems like contra to what both populations would prefer to happen.
Inaonekana ni kinyume na matakwa ya watu kutoka mataifa yote mawili.
There's a great deal of affinity between the two countries socially, so I think a lot of people, would see that as concerning.
Kuna mvutio mkubwa wa uhusiano kati ya nchi hizi mbili, kwa hiyo wengi hawataridhishwa na hatua hii.
Kwa wafanyabiashara wadogo, kuna mengi hatarini. Wanaokosoa sera ya Obama ya uhusiano mpya na Cuba wanasema haina manufaa yoyote kwa wananchi wa kawaida Cuba. Lakini Nelson Rodriguez hakubaliani nao. Anamiliki mkahawa mdogo wa El Cafe katika mji wa zamani wa Havana na anasema huu sio wakati wa kupitishwa kwa sera nyingine tofauti.
They start to build a relation.
Sidhani ni haki kubadilisha sheria wakati huu ambapo Cuba na Marekani ndio wanaanza kufahamiana kwa lengo la kuwa na uhusiano bora katika siku za usoni.
Let's say just a relation. They start to build a relation, and maybe in the future it can be a very good relationship. And this is the beginning. It's not fair that he's changing the law.
Licha ya kuimarika kwa uhusiano, vikwazo vya uchumi bado vipo. Na japo kampuni nyingine nyingi zina hamu ya kufanya biashara, ni chache tu za Kimarekani ziko hapa Cuba. Na huenda licha ya ushawishi wao hawatasikizwa. Bwana Trump huenda akapiga marufuku kampuni za Marekani kufanya kazi na kitengo cha kibiashara cha jeshi la Cuba.
I want to work in Cuba.
Mtu atawezaje kusema anataka kufanya kazi na Kuba, anataka kuwekeza na kufanya biashara, lakini asusie sekta ya umma ambayo ndiyo kubwa?
I want to invest in Cuba. I want to do business in Cuba and avoid the public sector in Cuba, which is dominant. If you want to do business in Cuba and you want to be serious about doing business in Cuba, you cannot avoid the public sector.
Iwapo unataka kufanya biashara na Kuba na unamaanisha, basi huwezi kususia sekta ya umma hapa.
Kutoka mwanzo, wengi Cuba waliona azma ya Trump kubatili sera zote za Obama kama ishara ya changamoto zitakazowakabili. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa unasema kundi la IS huenda limewashikilia zaidi ya raia 100,000 kama ngome yao ya kujikinga katika vita ya kupigania mji wa Mosul nchini Iraq. Msemaji wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa amesema kundi hilo lenye itikadi kali liliwachukua wenyeji wa eneo hilo na kurudi nao kwenye ngome yao, mji wa zamani ulio jirani. Raia huko hawana chakula, maji wala umeme.
Idadi ya watu waliothibitishwa kufa kwenye jengo la ghorofa lililowaka moto imeongezeka hadi 30 hapo Uingereza, huku wengine kadhaa bado hawajaonekana. Polisi wanasema watapeleleza kama makosa ya jinai yametendeka, ingawa hakuna ushahidi mpaka hivi sasa kuonyesha kama moto huo ulianzishwa kwa makusudi. Walalamikaji wakiwa wamekasirishwa na hatua rasmi iliyochukuliwa kuhusu moto uliotokea kwenye jengo la Grenfell, wamezivamia ofisi za halmashauri ya mitaa ambayo inamiliki jengo hilo. Rais Trump amethibitisha anapelelezwa binafsi kwa kumfukuza kazi mkurugenzi wa FBI James Comey. Akiandika kwenye mtandao wa kijamii Twitter, Bwana Trump alirudia kutoa lawama zake kwa uchunguzi unaofanywa na mwendesha mashtaka maalum kuhusu uingiliaji kati wa Urusi kwenye uchaguzi wa 2016 ni uonevu. Ni mara ya kwanza Bwana Trump amezungumzia taarifa za magazeti kuwa yeye mwenyewe anapelelezwa. Kumekuwa na uhaba wa mahindi katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki. Kenya, Rwanda na Burundi wamelazimika kuagiza nafaka hiyo kutoka Uganda hivi karibuni. Uhaba huo ni mkubwa kiasi ambacho wateja wamekuwa wakisukumana kupata mifuko michache ya mahindi yaliyokuwepo kwenye masoko makubwa. Wakulima wameishiwa na mazao, maghala ya serikali yako tupu na mahindi yaliyoagizwa kutoka nchi za nje hazitoshelezi mahitaji. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi amezuru mji wa Eldoret ili kujaribu kutathmini ni nini imesababisha hali hii.
Malori haya yanasubiri kupakia chakula cha msingi nchini Kenya, unga wa ugali. Lakini baadhi yao wamesubiri kwenye viwanda hivi kwa siku kadhaa. Wasagaji hawawezi kukidhi mahitaji yote kwa sababu hamna mahindi ya kutosha. Christopher ni mkulima wa mashamba makubwa. Anasema ghala hili linaweza kuweka gunia 8,000 za mahindi likijaa, lakini kwa sasa analitumia kama stoo ya mashini zake za shamba. Christopher anasema wakulima wengi kama yeye wamemaliza hifadhi zao kwa sababu mavuno hayakuwa mazuri.
Biashara ya maziwa sasa hata bei ni mbaya. Sababu sasa mwaka jana tulipata fertilizer ambayo haikuwa vizuri, ndio sasa iliona ile fertilizer ya mwaka jana ndio ilifanya kila kitu irudi chini. Hii njaa ilianza April. Ilianza April mpaka na hiyo watu hawako alert, wanafikiria mahindi bado iko.
Serikali ya Kenya ina maghala ambayo yanastahili kuhifadhi mahindi ya kutosha wakati kuna upungufu, lakini wakosoaji wanasema serikali haikufanya ya kutosha. Wakati upungufu huo ulianza, bei ya unga iliongezeka zaidi ya maradufu na serikali ikaagiza mahindi kutoka Mexico kusaidia kukidhi mahitaji.
Nataka Wakenya wakule aina mbalimbali ya chakula, wasitegemee tu ukali ya mahindi peke yake. Kuna ukali ya ndama na ukali ya mimea mengine.
Mahindi kutoka Mexico yamegharamiwa kwa kiasi na serikali na hivyo bei ya unga kupunguzwa hadi chini ya $1 kwa pakiti. Lakini bado hamna unga wa kuwatosheleza wote. Ilivyo sasa, unga haipatikani kwa urahisi. Kuna yale maduka ambayo yanauza na yale ambayo hayana, na baadhi ya maduka ambayo yana unga yanawaagiza wateja kuchukua pakiti mbili tu. Maafisa wa serikali sasa wanawashutumu wakulima na wauzaji kwa madai ya kuhodhi unga wa mahindi ili kudhibiti bei, lakini chama cha wakulima nchini Kenya kimekanusha madai hayo.
In the harvesting season, that's around August, September. But now, with the challenges they face, the serikali ikifanya makadirio yao wakafikiria huwa wanafanya yote pamoja na ile ambayo inatumiwa nyumbani na ile inauzwa. So saa hii walikuwa wanasema wakulima wanaficha mahindi, ila hali ile mahindi imebaki nyumbani ni ya wakulima wenyewe na watoto wao. So si ati wameficha, hiyo ni yao ya matumizi ya nyumbani.
Mashamba makubwa kama haya ndiyo yanailisha nchi hii, lakini hadi mavuno mengine baada ya miezi miwili ijayo, Kenya itategemea mahindi kutoka ugenini. Lakini wakulima hawana matumaini makubwa kwa siku zijazo. Kwa mara nyingine tena, mvua haikutosha na mimea ya sasa imeshambuliwa na viwavi jeshi. Wanasema hadi serikali ya Kenya itabadilisha sera yake kuhusu ukulima, upungufu huu huenda ukadumu. Ferdinand Omondi, BBC, Magharibi mwa Kenya.
Na sasa naungana naye Audax Rukonge ambaye ni katibu mtendaji wa Jukwaa Huru la Wadau wa Sekta ya Kilimo nchini Tanzania. Tunazungumza naye kufuatia mkutano wa viongozi na wadau katika sekta ya kilimo barani Afrika ambao wamekamilisha mkutano wao leo mjini Nairobi. Karibu sana Audax. Kilimo kimetajwa kama kitega uchumi kwa nchi nyingi barani Afrika, lakini mbona hakuna faida kwa mkulima?
Kuna sababu kadhaa ambazo zinasababisha faida kwa mkulima isiwepo. Mojawapo hasa ni upande wa tija.
Uwezo wetu wa kuzalisha kiwango kikubwa cha mazao katika eneo dogo ni changamoto, na hii inaweza kusababishwa pia na uwepo ukosefu wa pembejeo ambazo ni bora zaidi kama mbegu, kama mbolea, na pia upatikanaji wa miundombinu na hasa hasa rasilimali ya muhimu ambayo ni maji. Kilimo chetu kwa muda mrefu kimekuwa kinategemea maji ya mvua, na kwa hiyo utaona kwamba kwa sehemu kubwa sana, pamoja na kwamba wakulima wanalima, lakini changamoto sana kuweza kuzalisha. Changamoto nyingine pia ni upatikanaji wa huduma za ushauri, hasa hasa huduma za ugani. Hii nayo ni changamoto kwa miaka nenda miaka rudi, na tunadhani pengine kuna haja ya kubadilisha mfumo wetu wa kupelekaji huduma za ugani, ushauri kwa wakulima, ili kilimo chetu kiweze kuwa na tija zaidi.
Audax, japokuwa ni kitega uchumi na kama tunavyojua tunahisi kilimo ni muhimu sana, kwa nini hakipewi kipaumbele basi baada ya kutaja matatizo yote hayo? Kwa nini unahisi serikali za nchi za Afrika labda hazipi kipaumbele?
Kipaumbele hii ni changamoto kubwa zaidi. Pamoja na kwamba nchi za Umoja wa Afrika walikubaliana kwamba kila serikali itenge 10% ya bajeti yake, lakini nchi nyingi za ukanda wa Afrika Mashariki zimekuwa zinatenga chini ya 5%, na kiwango hiki ni kiwango kidogo zaidi. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili pia ni complexity, ni hasa ugumu wa sekta yenyewe hii ya kilimo, ambao unaona kilimo si shambani tu, kuna mifugo, lakini pia kina mahusiano makubwa sana na uwepo wa miundombinu ambayo ni bora zaidi, na pia uwepo wa huduma kama za uchakataji na uongezaji wa thamani. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba kuna kipaumbele katika upande mmoja wa uzalishaji, lakini utaona kuna changamoto hasa inayokuja upatikanaji kwa mfano wa barabara ambazo ni nzuri zaidi, upatikanaji hasa wa huduma yeah.
Naam. Audax, mikutano mingi tunajua huandaliwa, inahudhuriwa na wadau mbalimbali, lakini si aghlabu kwa kuta kuna mkulima hasa ambaye anapata tabu. Kwa nini hawashirikishwi?
Hii ni shida zaidi na ni shida kubwa zaidi kutoka katika hata ngazi za vijiji upande wetu na ngazi za taifa na mambo ya namna hiyo. Lakini cha muhimu zaidi si lazima mkulima awepo kwenye vikao. Ile cha muhimu zaidi ni kwa kiwango gani mawazo ya mkulima, mawazo ya mfugaji mdogo yamewasilisha katika hivi vikao vya hali ya juu, na kisha hata maamuzi ambayo yanakuwa yametolewa kwa kiwango gani yanawasilishwa hasa mpaka ngazi ya mkulima na mfugaji huyo mdogo. Hiyo ndio hasa changamoto kubwa zaidi.
Shukran sana. Huyo ni katibu mtendaji wa Jukwaa Huru la Wadau wa Sekta ya Kilimo nchini Tanzania, Audax Rukonge. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump anatarajiwa kutangaza mabadiliko ya sera Marekani kwa nchi ya Cuba wakati wa ziara yake ya Miami leo. Anatarajiwa kuweka masharti zaidi ya biashara na usafiri yaliyokuwa yamelegezwa na Rais Obama. Kenya inakabiliwa na uhaba wa mahindi kiasi kwamba imekuwa vigumu sana kwa raia wa nchi hiyo kupata unga wa sembe madukani. Wakulima wameishiwa na mazao, maghala serikali hayana kitu na mahindi yaliyoagizwa kutoka nchi za nje hayatoshelezi mahitaji ya nchi. Mwanasiasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Moise Katumbi Chapwe ametangaza kuwa atarejea Kinshasa akiusindikiza mwili wa kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi. Licha ya kuwepo kwa masuala ya kimahakama yanayomkabili Katumbi, amesema cha muhimu kwa sasa ni kulinda umoja wa vyama vya upinzani nchini humo. Mwaka jana Bwana Katumbi alikutwa na hatia ya kuuza jengo moja na kuhukumiwa kwenda gerezani kwa miaka 3. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Amekuwa akiishi uhamishoni kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, na leo Moise Katumbi anasema yuko tayari kurejea nyumbani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Paris, Ufaransa, akiwa ameandamana na wakili wake pamoja na msemaji wake Olivia Kamitatu, gavana huyu wa zamani wa Katanga amesema wakati umewadia.
Parce que je veux pouvoir rentrer incessamment au pays.
Nitarudi nyumbani hivi karibuni, nitawaambia siku kamili wakati ukiwadia.
Donc je vais rentrer, je crois, je vais vous dire quand je rentre.
Kwa sasa ninapanga mizigo yangu na kuwaaga wenyeji wangu.
Le temps de faire mes valises et dire au revoir à mes amis.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari ilisema itamkamata mara tu atakaporudi Kongo. Tangu aliporuhusiwa kuondoka Kongo kutokana na sababu za kiafya, Moise Katumbi alihukumiwa kwenda jela kwa miaka 3 kwa kosa la kupora jengo. Bwana Katumbi, ambaye ametupilia mbali tuhuma hizo, amefikisha suala hilo katika mahakama ya haki za binadamu nchini Uswisi. Mahakama hiyo imetaka Bwana Katumbi kuhakikishiwa usalama wake na serikali ya Kongo.
Il est demandé à la République démocratique du Congo d'assurer la sécurité de Moïse Katumbi, de ne pas l'arrêter
Tunaiomba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha usalama wa Moise Katumbi na wasimkamate na kumruhusu kushiriki uchaguzi wa urais.
et de lui permettre de participer aux élections présidentielles.
Moise Katumbi amesema haogopi kukamatwa.
Je n'ai pas de crainte pour le moment parce que l'État congolais doit me sécuriser, la MONUSCO aussi, donc je rentre avec une garantie des Nations Unies.
Mimi ni mtu mwenye furaha kwa sababu naona kuna haki, hata kama ni kwa muda. Nahitaji kwenda nyumbani, nahitaji kwenda kufanya kampeni na kuwaokoa wananchi wa Kongo.
Au moins il y a la justice quelque part, même si c'est provisoire, je dois rentrer au pays, je dois aller faire ma campagne au pays et sauver le peuple congolais.
Ni vigumu kwa sasa kufahamu hatua gani Rais Joseph Kabila atachukua, lakini rais huyo amesisitiza kuwa Moise Katumbi hawezi kukimbia mkono wa sheria. Na hii leo viongozi kadhaa wa zamani wa mataifa ya Afrika pamoja na katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan wametoa wito kwa uchaguzi wa urais kufanyika mwishoni mwa mwaka huu nchini humo kama ilivyopangwa. Chama Omari Matata, BBC.
Ziwa la pili kwa ukubwa barani Afrika liko katika mgogoro. Wakfu wa Global Nature hivi karibuni limetaja kuwa ziwa Tanganyika ni lenye kuathirika zaidi. Mabadiliko ya hali ya hewa, uvuvi wa kupindukia na ukataji miti unasababisha mamilioni ya maisha ya watu wanaotegemea ziwa hilo kuwa hatarini. Mwandishi wetu Sammy Awami alitembelea ziwa hilo upande wa Kigoma na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ziwa Tanganyika upande wa Kigoma likiwa na urefu wa maili 400, ziwa hili ni nguzo ya uchumi kwa karibu watu milioni 10 wanaoishi kulizunguka. Ni ziwa lenye kina kirefu zaidi barani Afrika na limekusanya asilimia 16 ya maji baridi ya ulimwengu mzima. Hivyo ndivyo kiasi gani ziwa hili ni la muhimu. Lakini wataalamu wanahofu kwamba kuna janga kubwa la kimazingira linalolinyemelea ziwa hili. Samaki na viumbe wengine wengi wanaoishi ziwani humu wanaendelea kupungua kwa kasi sana, na sasa hata wavuvi wenyewe wamekuwa wakiona athari hii.
Ulikuwa na uwezo wa kuvua samaki kuanzia 300 mpaka 500, uwezekano ulikuwepo, lakini sasa hivi sometimes unaweza ukaenda kuvua ukapata samaki 30, 40 mpaka 100 mwisho.
Mapema mwaka huu, taasisi ya mazingira ya Ujerumani, Global Nature Fund, ilitangaza ziwa Tanganyika kuwa ziwa la mwaka lililopo hatarini. Kimsingi, wanachotaka kusema ni kwamba hatua madhubuti zinahitajika mara moja kulinusuru ziwa hili. Wafanyabiashara hawa, wavuvi, familia zao na mamilioni ya watu wanaoishi kando kando mwa ziwa hili wanategemea sana ziwa Tanganyika. Lakini wanaharakati wa mazingira wanasema uvuvi uliokithiri na shughuli zingine za binadamu zinaathiri sana ziwa hili. Wanamazingira wanasema ukataji miti na ukulima pembezoni mwa ziwa, umwagaji wa sumu kutoka viwandani na ile inayotumiwa na baadhi ya wavuvi katika shughuli zao za uvuvi ni baadhi tu ya shughuli za kibinadamu zinazochangia kuhatarisha ziwa hili. Lakini mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanasababisha kuchemka kwa maji ya ziwa hili na hivyo kuua baadhi ya chakula wanachotegemea samaki pia ni sababu kuu inayohatarisha ziwa Tanganyika. Serikali ya Tanzania imeanza kuchukua hatua.
Kuna mradi ambao umeisha tu juzi wa Ziwa Tanganyika ambao ulikuwa chini ya makamu wa rais na umefanya mengi. Umetoa elimu, umejengea uwezo hasa wale wavuvi na hata na ile jamii inayozunguka wavuvi.
Lakini si shughuli za kimazingira tu zinazoathirika, hata biashara pia zimekumbwa na athari hizi.
Kwa sababu mapato yakiwa mengi na samaki zinakuwa nyingi na zinapatikana kwa bei rahisi, lakini samaki zikiwa ndogo zinapatikana kwa bei kubwa. Kwa hiyo sisi tunaathirika wenye mitaji midogo kulingana na upatikanaji wa samaki.
Wakati serikali za nchi zote nne zinazopitiwa na ziwa hili zinaendelea kuchukua hatua, wanasayansi wana wasiwasi kwamba hatua hizi hazitoshi kukabiliana na ukubwa wa tatizo lililopo. Sammy Awami, BBC, Kigoma, Tanzania.
Hii ni Dira ya Dunia.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Dayo Yusuf viwanjani.
Asante Zuhra. Maandalizi yamekamilika ya maziko ya mchezaji kutoka Ivory Coast Cheick Tiote ambaye alifariki wiki iliyopita nchini Uchina. Atazikwa siku ya Jumapili. Lakini hii imetuleta hapa kujadili ni kwa nini inaonekana wachezaji wa Kiafrika wengi wamefariki au kuathirika na ugonjwa kama vile mshtuko wa moyo wakiwa ima mchezoni au katika mazoezi. Utafiti unaonyesha kwamba huenda ni tatizo la kimaumbile kutokana na asili yao ya Kiafrika au labda huenda kuna tatizo lingine. Kwa ufupi tu basi, tumekuwa tukiangalia baadhi ambao tutakuonyesha picha zao na maelezo kidogo wale ambao wamefariki wakiwa michezoni, lakini tunamkaribisha daktari wa masala ya michezo ambaye ni daktari wa timu ya raga nchini Kenya, Lamek Bogonko, akiwa studio zetu za Nairobi. Lamek, karibu sana. Kwanza, unadhani kuna ukweli wowote kwamba hili ni tatizo la wanamichezo wa Afrika?
Hapo siwezi sema kama ni Waafrika peke yake ndio wanaathirika na hii jambo, lakini vile inaonekana mtu yeyote anaweza pata hiyo shida.
Maanake tumeona Waafrika wengi sana ambao wanacheza nje, ima ni kwa sababu labda wao ndio labda idadi yao imetangazwa zaidi.
Lakini
Maanake idadi ya wale Waafrika ambao wamefariki wakiwa michezoni ni zaidi tukilinganisha na wale ambao labda wametoka maeneo mengine.
sababu kubwa maybe yenye tunaweza sema ni kulingana na utafiti yenye imefanyika ni unapata Waafrika wengi wenye wanacheza hii football, unapata most of them wako na walianza kucheza wakiwa watoto, na unapata au kupata kufanyia uchunguzi wa kiroho ndio waonekana kama wako na shida.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukiangalia watu kama nchi za huko Uingereza na wapi, wakiwa watoto wanapimwa mapema, wakipatikana wako na shida wanaacha kucheza hiyo mambo ya mpira, wanaanza kufanya career ingine.
Maanake ndio Naam.
Lakini hapa ukikuja kupata mtu amefika miaka kama 20, 21 na already yeye ni professional, inakuwa shida sana
Inakuwa amechelewa kufanyiwa utafiti, sio? Asante sana.
inakuwa ni shida sana kumtoa kwa hiyo.
Maanake shukran sana. Lamek Bogonko ni daktari wa masala ya michezo nchini Kenya. Tuna muda zaidi, lakini Cristiano Ronaldo alikuwa amesaini mkataba mpya wa miaka 5 kuendelea kukaa Real Madrid, lakini sasa anasema kwamba yeye anataka kuondoka. Mchezaji huyo amekasirishwa na madai kutoka kwa maafisa wa Uhispania kwamba amekuwa akikwepa kulipa kodi. Duru za kuaminika zimeambia BBC kwamba mchezaji huyo aliorodheshwa kuwa bora zaidi duniani amekasirika sana na kuchukizwa na shutuma hizo. Lakini kumbuka kwamba iwapo kuna yeyote anayemtaka Ronaldo, lazima alipe zaidi ya dola bilioni 1 ili kuvunja mkataba wake na Real. Ni hayo katika michezo, turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo. Na bado tukiwa katika michezo kiaina, hatimaye muda kukuonyesha kizaazaa cha nywele kwa mwanariadha wa long jump kutoka Nigeria anaitwa Blessing Okagbare. Angalia hapo, alikuwa akishiriki katika mashindano ya Diamond League huko Oslo jana usiku baada ya nywele zake za kubandika, yani wigi, kuchomoka na kuanguka nusu mita nyuma yake. Tizama hiyo, imedondoka unywele ule umeuona, lakini sheria ni sheria, na urefu alioruka ilibidi upimwe kutoka nywele ilipodondoka. Hebu tizama, bahati nzuri yeye mwenyewe hakuhamaki, na hata aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa hayo yaliyojiri ndio yamejiri. Mtizame mwenyewe amekamata nywele zake za bandia huyo, habari hana.
Kila dada ametuonyesha mengi na nywele zenu hizi. Sasa ameanza kuvuruga na michezo pia.
Tafadhali tutake radhi kwa habari hizo, hatuna cha ziada.
Naitwa Dayo Yusuf. Hadi wiki ijayo, shukran na kwaheri.
Zuhra Yunus, mlale unono.